Hivi karibuni kulikuwa na pambano la ngumi kati ya bondia Canelo Alvarez raia wa Mexico na bondia Dmitry Bivol kutoka Urusi, na pambano hilo lilimalizika kwa bondia namba 1 duniani Canelo Alvarez kuambulia kichapo kwa kupigwa na Dmitry Bivol. Sasa mara baada ya pambano hilo, maoni mbalimbali ya watu na wadau mbalimbali yamejitokeza. Na hapa Tanzania mabondia kadhaa pia wametoa maoni yao, kama Dulla Mbabe nimeona ameandika katika Instagram kwamba ngumi hazina mwenyewe, yoyote anaweza kupoteza na yeyote anaweza kuwa bingwa. Canelo rules fighting. Akiandika hivyo Dulla Mbabe, na watu mbalimbali katika sehemu ya comment wao pia wakitoa maoni yao. Shija Pills akimwambia Dulla Mbabe, sasa nataka kusemaje, tumrudishe mkongo yule Dulla? Na Dulla akamjibu, limech muhimu, tulipokosea tunasawazisha. Akimjibu hivyo Dulla Mbabe kutokana na pambano lile. Kama unakumbuka, Dulla Mbabe alipotezwa kwa kupigwa na Mkongo, pambano ambalo kusema kweli Dulla Mbabe alilimaliza kwa fedhea kubwa sana katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali Tanzania kwa maneno. Hussein Abdalla akiandika, lakini kupoteza kwa Canelo sio kama ulivyopoteza wewe kwa Katompa. Kwanza mwenzangu hajaanguka hata mara moja. Pili, Canelo hajatoka udenda. Wakimwambia hivyo Dulla Mbabe juu ya pambano lake lile na Katompa kwamba yeye Dulla Mbabe alianguka na pia vile vile alitoka udenda, wakimtania Dulla Mbabe. Makame Heri akiandika, kabisa bro, Canelo ni mwamba ulioshindikana lakini alichapwa. Ahmed Mwita akiandika, Dulla Mbabe na kuamini ila Mkongo mtu hatari. Pia akimwandikia tena, hata kiduku asimuombe, tumwachie kidunda tu atakuokoa. Ameandika hivyo akimtania hivyo. Hamis Modo anaandika kwamba kwa wote wanaojua mchezo Champions, yeyote hawezi kumlaumu mtu, kwani kupoteza badala yake ni kumtia nguvu ili apambane zaidi na kujiamini zaidi. Tuposti hii ni funzo kwa waliokobeza kupoteza na Katompa. Citizen Phone Story akiandika kwamba ni kweli Dulla, lakini Canelo alimdharau huyu mwamba tena kwa vitendo, ndio maana amepoteza. Wakimwambia hivyo Dulla Mbabe, wakimpa moyo kutokana na kile ambacho amekiandika kwa Canelo kupoteza fight hiyo. Watu hawakutarajia na walipigwa na mshangao, niweze kusema hivyo, kwa kipigo kilichompata bondia namba 1 duniani Canelo Alvarez, raia wa Mexico huyo, kutoka kwa Mrusi Dmitry Bivol. Na ndio maana watu mara baada ya Dulla Mbabe kuandika ujumbe huo wakaja katika comment na kuweza kumpa moyo bondia kutokana na kupoteza pambano lake hili la Mkongo Tompa, wakilifananisha na pambano hili. Wakati huo huo pia nikwambie tu bondia wa zamani wa ngumi za kulipwa Floyd Mayweather, yeye alifanikiwa kushinda dola 52 sawa na milioni 121 kufuatia kubashiri ushindi wa Bivol katika pambano hilo. Mayweather alishinda kiasi hicho cha fedha kufuatia Canelo kupoteza katika pambano hilo dhidi ya Bivol kwa majaji wote watatu katika pambano hilo ambalo limepigwa katika ukumbi wa T-Mobile Arena uliopo Las Vegas, Nevada nchini Marekani. Mayweather alishinda kiasi hicho cha fedha baada ya kuweka kiasi cha dola 10,000 sawa na shilingi milioni 23 za Kitanzania katika ubashiri kwa Bivol na kufanikiwa kushinda dola 42 ambayo ni sawa na shilingi milioni 98, huku akipata nyongeza bonus ya dola 10,000 shilingi milioni 23 za Kitanzania na kupelekea jumla ya kufikia dola 52,500 alizoshinda ikiwa ni sawa na shilingi milioni 121. Mayweather amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kufuatia kuweka tiketi yake kubashiri, huku akionyesha alimpa ushindi Bivol katika pambano hilo la kuwania mkanda wa ubingwa wa dunia wa WBA katika uzani wa light heavyweight, huku akiandika kuwa rahisi kuchukua. Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan Dulla Mbabe ambaye yeye amelifananisha pambano hili la Canelo ambaye amepoteza, raia huyu wa Mexico, na Mrusi Dmitry Bivol aliyeshinda katika pambano hilo kwamba ni kama pambano lake dhidi ya Mkongo Katompa ambalo Dulla Mbabe alipoteza katika pambano hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.